Na sisi tumekasirika sana kuangalia ile list ambaye CS Kithure Kindiki alikuwa amesema itafanyiwa makampuni ile inatengenezanga pombe itafanyiwa vetting. Tukiangalia list ile imetolewa, hakuna kitu amefanya. Juu zile kampuni ambazo zinatengeneza pombe ambayo inaweza fikiwa kwa urahisi huko mashinani bado ziko kwa hiyo list. Sasa tunauliza walikuwa wanafanya vetting ya kazi gani? Watuambie walikuwa wanataka vetting, wanafanya vetting ya kazi gani? Tunataka hiyo vetting irudiwe tena. Pili, ndio tunasema hivi, wenye vilabu Kirinyaga wale walifaulu kupewa license na county government ya Anne Mumbi Waiguru na ambaye anatusupport tufanye biashara bila kusumbuliwa, bado kuna watu wengine wanakuja kutusumbua. Administration kupitia county commissioner wa Kirinyaga amekuwa akituma machifu wanakuja mashinani, wanakuja kwa klabu, wanaharass wana biashara, wanachukua malicense yao, wanaenda nayo, wanaambia mtu hatafanya kazi tena. Na pia na wakikuja huko kwa vilabu wanakuja peke yao, hawakuji na wale ambao walipeana license ambayo ndio liquor committee. Hawakuji na wao, wanakuja peke yao, na hao hawana mandate ya kupeana license. Mandate ya kupeana license ni ya County Government of Kirinyaga. Tunawaonya hivi saa hii wada wasikie, kama hawatakomesha hiyo, tutafanya maandamano hapa Kirinyaga ambayo itatambaa iende Murang'a, iende Nyeri, iende Kiambu, iende huko side ya Embu mpaka Meru, na wasione kama ni mchezo, tutaleta shida. Tunawaonya na hatutaki tena kuwaonya tena.
Kuhusiana na hii biashara ya pombe ni kuwa tumepitishwa na tumepitia njia mingi sana ndio mtu apate license, na sio njia ati zenye magendo ama nini, ni njia ya kuwa umeangaliwa na public health officer, security ya hiyo area iko mambo mingi sana mpaka ikaonekana wewe unafaa kuwa na license. After kupata license, sasa machifu ndio hawa. Tunajua kabisa yule mtu ako na right na ndio anapeana license kikatiba ni county government. Kindiki anapeana license, anaweza pea mtu ya mbaa. Chifu ana, county government ndio ako na hiyo authority ya kupeana license. Sasa shida ni kuona sasa machifu nao wameingia, wanaharibu kila kitu, biashara za watu, na mtu ako na license ambaye amelipa almost 40,000. Kutokana na hapo amekatazwa kufanya biashara. Hii mambo ya kuwa sijui ni 300 meters and so forth iliangaliwa sana na county government, sio ati county government yanapeana license by magendo ama kuonelea huyu anafaa ama huyu hapa. No, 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 no. Anaangalia hizo vitu sote sote sote, akaona wewe unafaa kuwa na license. Shida yetu hasa iko na machifu. Wanaenda wanasababisha hata wafanyikazi wasichana asikubali mambo yake. Asipokubali mambo yake akaambia wewe utakuwa na akastuliwa, kuna pombe ambaye hii ni mbaya na nitakupeleka na hii. Sasa mwenye klabu sasa ni kukubali na mambo ile yote yanahitajika.
Turanyua maĩ nĩ ũndũ thaa ii cia kũnyua njohi tingĩnyuĩkio, turanyua maĩ maya tuko thĩna itherũ tunyua njohi ithaa rĩaki rĩakinya.
Tuko kwenye shida.
Our governor nĩaratũrutĩra wĩra mwega mũno
Atige gutonyererwo ni undu wa wĩra wake mwega.
Atige gũtonyerera wĩra wake.
na matige gũthũkia wĩra wa gavana, atige na ithuĩ mathĩna ma Kirinyaga, nĩ atige gũka gũtũthumbũra kana atĩa? Ĩni.
True.
Ni abutirwo iliondolewa.
No mucokaga iguru.
Eraga mũrĩithi athiĩ arumane. Na kamũrĩithi akamwĩra rĩu rĩ, niĩ hũre mũndũ kobi ngacoka mũndũ ũcio agacoka gwĩtĩkia atĩ ndatũmĩtwo nĩ canja.
Riu ri nie ni nguga uguo na ni muthu.
Ndonekaga no agĩthiĩ acoke ikare o gũkũ akiwĩra.
We ũrike riko arĩ we.
Riu ndamwira riu ri.
Ndiye gavana wa Kirinyaga.
Ona nguthura kigera ndamwira.